Juzi nimemsikia na nadhani nianzie hapa. Nilimsikia Rais Samia anasema, sijajua ni event ipi, baada ya kutoka na kule Korea. Kuna sehemu alikuwa anamsema waziri wa ardhi amefanya masuala fulani ya maana, lakini kuna sehemu kama mkisikiliza ile speech yake alisema akaangalieni msije mkawapa vijiji hati, yani wasipite pale walipokuwepo. Na akasema kama sikosei, yani kwamba formula iwe ni zile maeneo ya kupigia kura. Sasa huyo ni rais anapambana, yani essentially in public, kwamba vijiji visipate haki zake zilizopo kwa mujibu wa sheria ya ardhi, na anataka kwa lugha yake alichomaanisha, na amesema kidogo kwamba kwa sababu zinaingilia maeneo ya hifadhi. Sasa na kwa nini essentially Samia ana maslahi na uhifadhi? Kwa sababu Samia hana na I can decline this, hana maslahi na literal meaning ya uhifadhi kwa maana ya ecology na wildlife preservation. Angelikuwa nayo asingekuwa. Kenya na Tanzania walikuwa na makubaliano fulani kuhusu Enduimet, mpaka maeneo fulani ya Longido, makubaliano fulani ya kwa sababu Kenya hakuna ujangili wa kibiashara, hii mnaitaga trophy hunting. Kulikuwa na makubaliano, kuna tembo fulani wanaitwa super tusker, yani wana meno refu sana na ni wachache. Mahesabu yanasema karibia wako 30 waliobaki. Tangu wakati wa Nyerere mpaka Rais Samia ilipigwa marufuku uwindaji katika eneo hilo ili hawa wanyama wasiuliwe. Wamekuja kuuliwa wakati wa Rais Samia, na hawauliwi na majangili, wanauliwa kwa leseni. Huyo sio mtu anayependa uhifadhi, ni mtu anayetaka hela. Kwa hiyo anasema wananchi wasipate haki yao ya ardhi ili aweze kufanyia biashara. Nadhani hoja yangu itajikita hapo. Kwa hiyo moja, hii siyo uhifadhi essentially. Hii ni biashara ya magendo inayotumia wanyamapori, inayotumia mapori yetu na inayotumia ardhi kupata pesa ambayo kama hawataki raia apate haki ya ardhi, maanake kwamba hiyo fedha sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya watu wachache. Jana nimeposti kitu fulani hivi. Kuna kampuni inaitwa OBC, Hotel Business Corporation, ambayo imekuwepo maeneo ya Loliondo tangu mwaka 92. Jana mysteriously, bado tunajaribu kuangalia ni kwa nini wametoa ripoti hawajawahi kutoa wakati wowote. Hiyo kampuni ofisi yake, kwa wale wanaojua Arusha, ukitoka pale mahakama kuu, hii wanaita ikulu ndogo, iko hatua kadhaa kutoka ukuta wa hiyo makazi ambayo essentially huwa rais anafikia. Hiyo kampuni ukiigoogle hupati chochote kwa maana ya ile ya kwake ya publicity. Jana wametoa kiripoti fulani hivi, hatujui kwa nini, na it must be there is something they want to deceive. Sasa kwenye hiyo ripoti wanasema mwaka jana wamelipa concession fee kwa serikali dola 500,000. Dola 500,000 ni kama bilioni 1 na milioni 200. Wizara ya Maliasili na Utalii Waziri wakati anasoma budget, hotuba ya bajeti, alisema ndani ya budget year, kwa maana 2023 2024, wamekamata mifugo 16,000. Of course sio kweli, lakini walau ndicho waziri anachosema. Kwa ile formula ya 100,000 kwa ng'ombe ni bilioni 1.6. Kwa hiyo maanake ni kwamba wananchi wamelipa fine nyingi kuliko walicholipa OBC. In another language. Unadhani hiyo ndio sababu watu wanapigwa namna hiyo na watu wanapotezwa, kina Urias wamepotea mpaka sasa hivi na jeshi kutumika literally kupiga watu? Ni kwa sababu fedha kubwa inaenda kwa watu hao wanaotoa vibali, waziri na aliyemteua ambaye ni rais. Kwa hiyo serikali inaishia kupata 1.2 billion, watu wanateseka, lakini kuna watu wananufaika behind the doors. Mliona vile vile kuna kimkataba kilikuwa kinazunguka ya kuna mtu mmoja anaitwa Aziz, nadhani ndugu yake na Rostam. Ameingia mkataba na halmashauri ya Longido. Kuna watu wanasema, oh, Jose, hii sio carbon whatever. Let us assume it is not. Unapeana pori, yani sio shamba, sio ekari, pori na milima kwa shilingi milioni 10. Literally, kumbe I can be, kwa Tanzania startup, I can be an investor. Yaani unaweza ukawa unafanya kazi ya ndogo tu, lakini ukawa mwekezaji, ukatafuta milioni 10 kwa mwaka ukachukua na wewe pori. Sasa mnadhani sasa halmashauri inapata 10 million. Unadhani waliopeana hiyo 10 million mpaka akatokea huyo Kilombero mpaka Longido, unadhani wanapata nini? Sasa nachotaka kumaanisha ni nini? Tatizo kubwa la nchi hii, ukitoa katiba ambayo inaruhusu haya madudu yote, tuna shida sana kwenye swala la ardhi, na kuna kitu ambacho Watanzania hawakielewi. Unajua, hakuna kitu mbaya kama unakuwa mpangaji katika nchi pekee ambacho ndicho unacho. Is so wrong. Halafu mtu mwingine anapewa mamlaka ya kusimamia mali yako kama vile huwezi, na mtu huyo ambaye ni rais kwa miaka walau tangu rais wa pili, sina rekodi ya Mwalimu Nyerere kutapakanya ardhi. Kuna sehemu alitumia nguvu, alichukua maeneo mengine ikiwemo Mkomazi, akina Warioba wakiwa waziri mkuu, lakini hatuna historia walau ya Mwalimu Nyerere kugawa kwa watu, yani kwa watu wa mfukoni na masuala mengine. Tuna historia tangu rais wa pili Mwinyi, Rais Mkapa, akina Kikwete, Magufuli. Ilikuwa kidogo ni Magufuli was a peculiar character. Alikuwa na matatizo mengi tu Chato, mpaka alikuwa actually anachukua wanyama Ngorongoro anawapeleka Chato, lakini na alichoma makazi by the way Loliondo 2017, lakini hakuwa mtu wa kutapakanya ardhi namna hiyo kama ambavyo hao wengine niliowataja wanafanya. But never before tumepata mtu ambaye nadhani akiona sehemu kwa macho inaonekana kama vile hakuna mtu, next ni kwamba tukamtafute mtu akuja kumpa ile eneo. This is very wrong. Kwa hiyo tumeona kule Kigoma, nadhani meona Twitter, kuna matatizo fulani, watu wanachomewa makazi, wanachomewa mahindi. TFS is no different from a Nazi. Na huu uhifadhi ambao tunao Tanzania imeletwa na mtu ambaye alikuwa waziri kwenye serikali ya Hitler, anaitwa Bernhard Grzimek. Alikuwa waziri kwenye serikali ya Hitler na ndiye aliyeleta idea ya Serengeti.
Ambayo idea ni is a primordial wilderness. Tunataka sehemu isiyo na binadamu wa kawaida isipokuwa sisi. By that time isipokuwa sisi Germans, isipokuwa sisi white people. Sasa hivi isipokuwa sisi matajiri. Ndio maana watu Kigoma wanachomewa mazao yao, wanachomewa makazi. Mmemsikia Lissu anasema kuhusu pale Singida, Migori, Singida, Hanang na sehemu fulani za Dodoma. Mwezi Desemba walichomewa makazi watu 540. Hamuulizwi muende wapi. Na ya kwanza, ili ukose kila kitu, ukiwakuta wale watu wa Hanang, Hanang inasema nyie sio wa kwetu, lakini miaka yote wanapigia kura Hanang. Kwa hiyo hawana serikali ya kwenda kuilalamikia, kwa sababu serikali yao ya Hanang inawakana na wanachomewa na watu wa TFS Dodoma. Sisi Loliondo, Ngorongoro na maeneo mengine, ili kuhalalisha hiyo, ya kwanza wanakuja na propaganda, hawa ni watu kuja, hawa sio raia. Yanaweza kaenda Lindi wakaitwa majina mengine. Sasa nadhani kitu ambacho tunahitaji kuangalia, haya hayafanyiki. By the way, hakuna violation ambayo inafanyika kwa maslahi ya umma, lakini nimesema sio uhifadhi, isipokuwa ni sehemu ya kutakatisha uovu kupitia hiyo department, kwa maana ya hiyo ministry. Kwa hiyo lakini wanaonufaika ni watu mmoja, watu wachache. Rais as a person, hakuna wakati ambapo OBC has become powerful. Actually, kama sijui kama watu mnafuatilia, wakati wa zile vurumai za Loliondo na Ngorongoro, serikali ilikuwa ina host Zoom meeting. For the first time mimi nimeona serikali inafanya Zoom meeting on a particular subject kila siku. Na alikuwa kuna Zoom meeting aliongea AG, kuna Zoom meeting aliongea, alikuwepo AG, alikuwepo jamaa wa OBC, alikuwepo watu wa UNESCO Commission. Yani is a link of many. Sasa maana yake ni kwamba hawafanyi for free. We AG na uhifadhi wapi na wapi? Watu wa UNESCO Commission na kampuni ya private company ambayo ina accusation ya miaka zaidi ya 30 wapi na wapi? It must be they are behind bars benefiting. Lazima kuna maslahi fulani ambao wanapata individually. Hawa watu machawa hawafanyi kazi for free. Sasa ukikuta yani tuna chawa wa watu wa serikali na tuna serikali ambayo ni chawa wa wawekezaji. Sasa jana nilikuwa natania Twitter, chawa vile vile huwa ana watoto, yani sijui tuite watoto, sijui tuite mayai, zile kule kwetu tunaita ngatulia, yani nyeupe nyeupe hivi vinakuwa vingi sana. Huyo mwenye chawa, hao wadudu wadudu weupe weupe, unakuwa either babu yao ama bibi yao. Yani lazima ni kauzao fulani ambayo ni mbaya sana, inamea katika mazingira ya uchafu. Na hii serikali kwa kweli ni chafu. There is no way you can say otherwise. Lakini hii swala itatupeleka vibaya. Mlimsikia juzi pale bungeni Ole Sendeka again, na speaker akawa anataka kujaribu kubalance, lakini ukimsikiliza waziri na tuna shida ya of course incompetence, yani unakuwa mjinga alafu unakuwa dishonest at the same time. Waziri anasema hii kitu sisi hatujui na kama itakuwepo tutajua baadaye. Waziri mwingine anasema sisi kama sisi hatujashiriki. Spika anasema lakini hii imeandikwa, nyie wote mnahusika. Waziri anasema Mimi nimejiunga hii wizara mwezi wa 9. Hii presentation lakini ilifanyika Januari. Na presentation inasema kule mwishoni, na speaker akasoma, inasema Mheshimiwa Waziri, tunawasilisha kwako. That was the language. Na mwisho wa siku watu wanaanza kuambiwa hebu mpigieni mtu simu kule nje. So dishonest people. Na ni kwa sababu wanaendeshwa kwa remote. Nakumbuka wakati wa Magufuli, Ndugai alikuwa na kijisimu hivi, watu wakawa wanatania kwamba either it was true kwamba anasubiri message. Sasa hivi tumetoka kutoka message ya Ikulu, sasa hivi ni remote from different powers outside wenye maslahi na hii ardhi yetu. Na tusinyamaze kwa sababu hawatachukua Ngorongoro ama Mkungunero ama Migori peke yake. Watachukua kila eneo ambayo ina maslahi. Kama tu pori inauzwa milioni 10 kwa mwaka, fikiria tu katika eneo ambalo wewe unaishi, milioni 10 una uwezo wa kununua ardhi ya namna gani? Ukienda, maanake ni Longido, ukienda na Manga hautapata hatua 15 kwa 15 with that money. You will never get. Lakini ndiyo imepigwa na ukisoma hiyo wanatoa maelekezo kwamba taarifa itolewe kule vijijini kwamba sasa hii ardhi ni ya mwekezaji. Maelfu ya watu wataondolewa kwa sababu kuna muhuni kalipa milioni 10 serikalini. So sio sisi tu tunaibiwa kama wananchi, serikali vile vile inaibiwa, alafu inatumia mifumo ya dola kukandamiza raia na wale ambao hata vile vile wanatetea maslahi kwamba serikali ipate ambacho kingestahili. Haistahili by the way kuchukua hiyo ardhi for any value. Kwa hiyo na shida moja ambaye sasa Samia amekuja kuwa tatizo zaidi, ardhi yetu tunahalalisha umiliki kwa njia za urasimishaji wa nyaraka, then serikali hairasimishi. Yani ardhi ambayo ina hizi titles, ardhi iliyopimwa ni eneo dogo sana Tanzania. Na rais anasema hadharani, msiongeze. Yaani maana yake ni kwamba ibaki namna hiyo ili tuweze kuchukua. That was actually the president saying. Ndicho Rais Samia alichosema juzi. Kwa hiyo badala ya kumwambia huyo waziri, jitahidi hii ardhi yote ipimwe, kila eneo la mtu lijulikane na maeneo yote yawe rasmi, alafu ndo tuje sasa tujue ipi inaenda kwa uhifadhi, ipi inaenda kwa kilimo, ipi inaenda kwa viwanda, ipi inaenda kwa ufugaji. Anasema hapana, msiende zaidi ya vituo vya kura. Na sote twajua hata kule kijijini vituo vya kura vinakuwepo kwenye ile center ya watu, particularly makazi. Wafugaji nchi hii is the only economy that I know haipendi population, yani haipendi sehemu ambayo kuna msongamano, inahitaji maeneo ya wazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pale ikigrow ka center kidogo, huwa wafugaji wanasogea. Ikija kilimo, wafugaji wanasogea kwa sababu wakiwa karibu italeta migogoro kati ya wafugaji na wakulima. Sasa ukisema iwepo sehemu ya vituo, maana yake ni kwamba maeneo particularly wafugaji hayatarasimishwa. It means yatakuja kuchukuliwa kwamba ni maeneo ambayo si sehemu ya vijiji, na actually alikuwa anamaanisha si sehemu ya, yani kwa maana ya maeneo ya kijiji. Tanzania of course ina vijiji ambavyo vipo tayari, mingine yamesajiliwa miaka wakati wa operation vijiji. Kia kuna watu wapo hai, yani wako wilaya hai, but they are alive, that's what I mean. Wako hai bado, ndio waliompa Mwalimu Nyerere eneo la kuweka uwanja, na walimpa Hekta 460. Leo wamekuja wamebomoa makazi ya watu zaidi ya 20,000, vijiji 9. Eneo lenyewe la hekta 460 halijajengwa. Hii ukienda kwenye ile fence ya Kia, kama ulishawahi kwenda, is empty literally. You can still do something better. Yaani kuna bado ni wazi, haijaendelezwa, lakini tayari wanapanua huko kwenye maeneo ya watu, wanawabomolea. Jana na juzi helikopta inapita. Mi nataka nielewe who is sponsoring the government inatumia helikopta kusurvey kama bado kuna watu. Sio kwamba ana boma, boma lishaharibiwa katikati ya El Nino, lakini hawana pa kwenda, wanalala nje kwa zaidi ya mwezi mmoja. Serikali inakuja kufanya patrol kuangalia, je, bado wapo, na kuwafukuza kwa helikopta. Who is giving them money? I can tell you, sio hiyo hela. Pita kwenye mipango yote ya serikali, hiyo hela haijatolewa na department yote ya serikali, kama ambavyo hela iliyoanza kutumika kuhamisha watu Ngorongoro ama iliyopeleka jeshi Loliondo haikuwahi kuwa budgeted by any government department. Sio bunge, sio idara yoyote ya serikali, lakini unapeleka magari zaidi ya 1,000, wanajeshi, immigration, police, hao watu wa wanyamapori. Who is paying them? Wakati ule mfano unaweka beacon, kina Majaliwa kila siku anaenda na helicopter. Who is giving that money? Kwa hiyo tuna shida sana, na katika sehemu ambayo nadhani siku tukipata uhuru, maana hatuna, we need to start day one, ni kurestructure philosophy ya uhifadhi, lakini pia kujaribu kuwajibisha watu wengi sana, lakini muhimu zaidi kuhakikisha namna pekee ya kulinda haki ya ardhi ambayo essentially ni uhai ni kuhakikisha kwamba inalindwa more than any property, na kwamba hakuna, yani serikali kama inadhani inahitaji kujenga barabara na inapita makazi ya watu, kuwe na vitu viwili. Moja, waje kubagaini kwa sababu ardhi ni ya wamiliki and they can go to court with fair compensation. Yani sio tu kwa sababu una silaha unakuja una terrorize watu, unawaondoa, wakitaka wao ndo waende. Wewe mwenye mahitaji ya ardhi ndo ulitakana uende mahakamani kama unahisi ardhi ni yako. It should be the only way that the government can acquire land. Kama wanadhani kwamba hii ardhi ilivamiwa, wakalalamika mahakamani, sio kuchukua bunduki na kuanza kushambulia watu. It's so wrong, it's so inhuman. Na ipo kila sehemu. Kigoma meona kule kwa kina Singida ipo kila sehemu ya nchi hii. Ni kwamba tu kuna watu wamepiga kelele, kuna wengine kuna namna fulani either hawana means ama wameogopa ama nini. Ukienda kule Mara, maeneo ya migodi is a problem. Watu wanauawa, anauawa kwa sababu kwao pamechukuliwa. Economy pekee ambayo alikuwa nayo anafanya biashara hii kutafuta madini, amepewa mtu kuja, akitaka kukaribia anapigwa risasi. This is so wrong. Maanake ni kwamba sisi tunajiita tu ni Watanzania, but everything Tanzanian is not ours. Na tunahitaji, Samia ametufundisha kuliko mtu mwingine yeyote. Raisi wala commissioner for land hawastahili kuwa trustee wa land. Hawa wanatapakanya, wanauza, hawasimamii, wanauza na wanauza kwa maslahi yao wao individually. Na sasa hivi imekuja issue ya carbon credit, wamepagawa, yani they want every single inch, yani kila wakiona kiardhi fulani hivi wanamtafuta mtu wa carbon credit, alafu wakiona kuna watu wapo, is very simple. Wanamuuliza mtu wa carbon credit, una hela tutumie kufukuza hawa? Of course hao matapeli hawakosi hela, kwa hiyo mwisho wa siku watu wote watafukuzwa. Kwa hiyo Damaria, mimi naomba niishie hapa.